Kwa heshima na taadhima, naomba sasa uniruhusu nitoe maelezo mafupi kuhusu mafanikio, matarajio na mipango ya chuo cha St. John's. Kwanza napenda nikujulishe kuwa chuo chetu tunaamini kimekuwa na mchango mkubwa katika utoaji wa elimu ya juu. Mpaka sasa chuo chetu kimeshatoa wahitimu 12,000. Wahitimu hawa wapo katika ngazi mbalimbali za elimu, yaani astashahada, stashahada, shahada na shahada za umahiri. Aidha, napenda kukuhakikishia kuwa chuo chetu kitaendelea kutoa mchango mkubwa kwa taifa kwa maana ya kuandaa wataalamu katika fani mbalimbali. Sisi tunajikita katika fani za famasia, uuguzi, teknolojia, biashara, sayansi, sanaa na elimu ya theolojia. Pia chuo chetu makini kuangalia mwelekeo wa maendeleo ya taifa letu na ulimwengu kwa jumla, kwa lengo la kubuni mitaala mipya na kuhakikisha kuwa elimu tunayotoa inachangia maendeleo ya nchi yetu. Chuo chetu kitaendelea kujikita katika kudhibiti viwango vya elimu itolewayo, kuhimiza utafiti na ubunifu pamoja na kutoa huduma bora za kitaaluma katika jamii yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kusema pia kuwa kwa hakika tunajivunia wahitimu wetu wengi ambao wamebahatika kupata kazi na wapo katika nafasi mbalimbali serikalini na kwenye jamii kijumla. Kipekee napenda kuwazungumzia hapa wahitimu wetu katika fani za afya, uuguzi na ufamasia ambao wengi wapo katika hospitali zetu za kitaifa, mikoani, wilayani, na tumepata mrejesho kuwa wanafanya vizuri na kwa weledi mkubwa. Tunaye mwanafunzi wetu hapa anaitwa Wilson Fungameza ambaye alishika nafasi ya 5 ya muuguzi bora duniani kati ya wauguzi 52,000 walioshindanishwa kutoka nchi 202. Ameshindanishwa kati ya wauguzi 52,000 kutoka nchi 202 na hivyo amepata tuzo ya Asta Guardian Global Nursing Award ya mwaka 2023 iliyotolewa mjini London, Uingereza tarehe 12 Mei mwaka huu. Naomba nichukue nafasi hii tumpongeze huyu kijana wetu, muhitimu wetu. Nichukue nafasi hii tena kutambua kuwa wahitimu wetu wa nyanja zingine zote pia tunapata mrejesho kuwa wanafanya vizuri popote ambapo wapo, wanafuata ile moto yetu, kwa vile moto yetu inasema ujifunze kutumika, na tunaamini wanatumika vilivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua jitihada za serikali za kupambana na adui maradhi, chuo chetu kinaendelea kuboresha mbinu ya kufundishia taaluma za afya, hususan uuguzi na ufamasia na teknolojia ya maabara.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.